Leo hii nataka nikufunze jinsi ya kupata ukombozi wako mwenyewe. How to obtain your personal deliverance. Jinsi ya kujinasua wewe mwenyewe iwapo unahisi umefungwa. Jinsi ya kujitoa wewe mwenyewe iwapo unahisi umekamatika. Jinsi ya kujitoa wewe mwenyewe iwapo unahisi ya kwamba kuna kitu kimenasa maisha yako. Hii itakusaidia kule tunapokwenda. Isaya 52 mstari wa 2 hadi wa 3. Hili ndio andiko langu ambalo tutasimamia. Isaya sura ya 52 na mstari ni ule wa 3, wa 2 hadi 3. Anasema, jing'ung'ute mavumbi uondoke. Mungu hajasema atakuondoa. Anasema jing'ung'ute wewe and then uondoke. Uketi e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako. Unaona, jifungulie wewe. Mungu hajasema ya kwamba atakufungulia. Anataka mshirikiane, anataka mfanye pamoja. Anasema, e binti Sayuni uliyefungwa, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtagombolewa bila fedha. So Biblia inatupatia fursa ya kwamba tuna nafasi ya kujitoa wakati ambapo unahisi ya kwamba mambo hayako sawa, wakati ambapo unahisi ya kwamba haupo katika hali yako kamili, wakati ambapo unahisi ya kwamba haupo mahali ambapo unatakikana uwe. Biblia inasema ya kwamba una uwezo wewe wa kujinasua. So sio kila kitu ambacho utangoja ni Bwana. Hapana. Usingoje mpaka vile atakuja, pengine ni mtumishi asema anataka kukufungua. Biblia inasema una uwezo wa kujifungua wewe. Unajua Biblia haiwezi ikasema kitu ambacho hauna. Biblia kila siku inasema kitu ambacho unacho. So nisikilize mtu wa Mungu, mojawapo ya baraka yako katika wokovu ni ukombozi. Hii ni mojawapo ya baraka ambayo unayo katika wokovu. Wokovu haujaja bure. Wokovu na vitu ambavyo vimeambatana nao. Lakini mojawapo ya vitu ambavyo vinaambatana wokovu wako ni ule uhuru, ukombozi, your freedom, your liberty kwa Kiingereza. Yaani uko huru kabisa. Lengo la Kristo kufa pale msalabani, anataka uwe huru. Usiwe na kitu ambacho kinakudai. Usiwe na kitu ambacho kimekushikilia. Usihisi maisha ambayo umekaliwa. So ukiunganisha hii sentensi na kila ambacho nimekupa, usivumilie shida. Usivumilie hali fulani. Jaribu kutambua ya kwamba mojawapo ya baraka ambayo ninayo katika Kristo ni mimi kuwa huru. Wokovu haujaja peke yake. Kitabu cha Waibrania sura ya 6 na mstari wa 9. Wokovu hauji peke yake. Wokovu lengo lake sio kukufanya uwe mshirika wa kanisa tu. No, hiyo hapana. Wokovu sio kukufanya uwe mshirika wa dhehebu fulani. Wokovu lengo lake kubwa, una vitu ambavyo inatakana ikupe, mojawapo ni uhuru wako. Anasema, lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo, katika habari zenu tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Kwa Kiingereza hilo neno yaliyo na wokovu ni the things that accompany salvation. Mambo ambayo yanaambatana na wokovu. Na mojawapo ya vitu ambavyo vinaambatana na wokovu ni wewe kuwa huru. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 1. Hii ndio lengo la Kristo kufa. Hajafa ili uwe na jina mrokole. He wants you to be free. Ndio kilele cha wokovu wake. Hapa ndio alitaka akufikishe na ndiye anapotafuta ufike. Anasema katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya gongwa la utumwa. Biblia inakuomba ya kwamba mama, usiruhusu kunaswa, Usiruhusu kukaliwa, usiruhusu kutumikishwa tena. Kristo alikuandika, Alikuokoa ili utembee katika uhuru. You are free totally. Hakuna kitu ambacho kimeshikilia upande fulani. Unavumilia maisha mradi tu unapumua. No, lengo la Kristo anataka uwe huru. Na ndio maana hilo neno uhuru maana yake ni ukombozi. Your deliverance. Now, uhuru wako upo katika maeneo manne. Nataka ujikague. Kristo akisema amekugomboa, amekugomboa katika maeneo haya manne. Anataka uonyeshe mamlaka katika haya maeneo manne. Naenda taratibu sana hapa ili nikusaidie. Eneo la kwanza ambalo Kristo amekugomboa ni kiroho. Anataka uwe na mamlaka ya kiroho. Una ukombozi wa kiroho. Maana ya ukombozi wa kiroho ni nini? Una mamlaka dhidi ya nguvu zote za giza. Ndio maana ya ukombozi wa kiroho. Hauogopi pepo, hauogopi uchawi, hauogopi mapigo ya kiroho. Kama umeokoka na moyoni mwako una hofu ya roho fulani ya ibilisi, naogopa pepo, haujagombolewa bado. Ukombozi wako haujaukamilisha ama haujaupokea. Alikupa ukombozi wa kiroho, dominion spiritually, ambao unakupa mamlaka, unakupa sauti dhidi ya mapepo, dhidi ya kazi zote za shetani. So maana yake ni kwamba wewe sio wa kuona roho chafu na uogope. Wewe sio wa kutishwa na laana. Wewe sio wa kutishwa na uchawi, kwa sababu nina mamlaka ya kiroho ambayo nimeyapata katika Kristo. Hebu jicheki unaishije. Maybe kuna mtu fulani, mama fulani, mzee fulani anakutishia na umenyong'onyea. Amekutishia. Hapana. Kristo alikugomboa na akakupa uhuru wa kiroho. Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Alikupa uhuru wa kiroho. Ona anachosema hapa. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haya ni mamlaka ya kiroho. This is your spiritual liberty. Yaani ukilala haulali na uoga ya kwamba kuna pepo litanitembelea. No, you don't have it. Unapotembea hauna mawazo ya kwamba kuna mtu ataniroga. Hilo sio kitu unachofikiria. Na ujeuri wako unatoka wapi? Ni kwa sababu nimegombolewa kiroho. Tazama, nimewapa. Nimesoma Biblia nzima mimi. Sijawahi ona andiko ambalo lilisema tazama nimechukua. Alipotupatia hajawahi rudi tena kusema nimeona mwendi vizuri nimewanyang'anya. No, inamaanisha bado tuna mamlaka ya kutiisha kila kazi ya shetani. Namba mbili, uhuru wako ni wa kimawazo, mental liberty. Una uhuru wa kimawazo. Ni mtu ambaye unaweza tawala mawazo yako. Ni mtu ambaye unaweza kutawala maamuzi yako. Ni mtu ambaye unaweza tawala malengo yako. Sio mtu ambaye unatawalwa na mawazo. Hauruhusu mawazo fulani kujiinua na yanakuendesha. Unajua maana yake? Once una Kristo, wewe sio mtu wa kuendeshwa na stress. Hapana. Haijalishi uko ndani ya moto, bado unatumaini ya kwamba Mungu atanitendea. Mawazo yako yametawalwa na Kristo. Wewe sio mtu ambaye unaenda na zile picha mbaya ya kwamba nitauawa, ya kwamba nitafanyiwa kitu kibaya. Una usalama katika akili zako ya kwamba nipo salama. Akili zako ni timamu na hazina pressure. You see, usipochunga na upokee ukombozi huu, adui hutengeneza ngome katika ufahamu wako. So kila wakati yeye hukupa picha chafu. Kila wakati yeye hukupa mawazo maovu. So una vitu ambavyo amekupandikizia kuhusu watoto wako. Kuna vitu ambavyo amekupandikizia kuhusu maisha yako. So unateswa sio kwa sababu kuna kitu kinakutesa. Una nia mbaya, una picha mbaya na una msongo wa mawazo. Kristo alikuokoa ili uwe huru katika mawazo yako. Hapa ndio amani inapatikana. Ukisikia ya kwamba nina amani, ni kwamba siwazi kitu kingine chochote cha kunivuruga amani yangu.
Hii ndio matunda ya ukombozi. Kitabu cha Wakorintho. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Wacha tuangalie ni ngome gani. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Yaani una uwezo wa kutega nyara fikra. Unajua maana ya kutega nyara fikra? Adui anakurushia wazo ya kwamba unaposafiri utakufa, lakini kuna neno linakuambia siwezi nikafa, nitaishi nitangaze wema wa Bwana. Wazo hilo limekata. Adui anakurushia wazo, anakuambia hii ndoa yako naivunja, lakini unamiliki mawazo yako kumwambia umekosea. Kila ambacho Mungu ameweka pamoja mwanadamu hawezi akakitenganisha. So mawazo yako yako alert. Adui anakuambia utafilisika, lakini quickly Roho Mungu anakuambia hapana, kila ambacho Mungu amefanya ni cha milele, hakiwezi kikaangamia. Ni mtu ambaye umemiliki mawazo yako. And then number 3, anapoongea kuhusu uhuru, anaongea kuhusu una uhuru katika mwili wako, physical freedom. Wewe una uwezo wa kutawala magonjwa. Haujawahi ruhusu magonjwa yatawale mwili wako. Haujawahi ruhusu vitu fulani kutawala mwili wako. Physically you are free. Hauishi katika uoga wa magonjwa. Una imani ya kwamba kwa mapigo yake nilipona. Yesu alilipa gharama ya maeneo haya manne ninayokutajia. Alilipa gharama ya mwili wako uwe na afya. Ndio sababu anasema kwa kupigwa kwangu nyinyi mlipona. So unaishi maisha ambayo hayana hofu ya kugonjeka. Maybe uko hapa na mawazo ulio nayo ni kwamba naweza kulazwa. No. Ukiwa umepata ukombozi wako, hilo pepo halina hiyo sauti imekatwa. Haipo katika akili zako. So unaishi na tumaini la kesho kila siku. Unajua katika Isaya 33 Mungu anatuonyesha kuna ukweli kabisa na kuna uwezo uishi kwa afya. Isaya 33 mstari wa 23 hadi 24. Kamba zako zimelegea, hawakuweza kukaza sana shina la mlingoti wao, hawakuweza kulikunjua tanga. Ndipo mapato ya mateka yaligawanywa, hata wachechemeao walipata mateka. Angalia kinachofuata. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakaao humo watasamehewa uovu wao. Unaona fungu lako? Inawezekana kabisa tukae kanisani na useme bye bye kwa magonjwa. Hiyo ndio kazi ya ukombozi. Anasema wala hapana mwenyeji. Kwa Kiingereza anasema the inhabitants of the land shall not say I'm sick. Yaani tuna uwezo wa kubadili wimbo kwa sababu tunatembea katika uhuru, ukombozi tuliopewa katika miili zetu. Sijui ulivyokuja hapa leo hii. Inawezekana umekuja hapa unaumwa, lakini nipo kwa madhabahu haya kukuambia neno lako ni hili. Kuna ukombozi wako wa mwili na unatoka nao katika jina la Yesu. Na mwisho namba 4, alikugomboa kifedha. Yesu anataka uwe na mamlaka ya kifedha. Una uwezo wa kutawala umaskini. Wapendwa, sikiliza. Ili neno utajiri linawasumbua, najua. Kwa sababu tukiongea neno utajiri, wewe unajitoa ndani. Kisa na maana, kwako wewe utajiri ni kuwa na mahela. Kuwa na mahela ni njia moja utajiri ndio, lakini sio maana ya neno utajiri. Utajiri maana yake ni uwezo wa wewe kumiliki mahitaji yako. Power to control your needs. Yaani kila wakati hitaji linapopatikana, whether una pesa ama huna pesa, Mungu ana njia fulani anakutosheleza. Ndio maana ya utajiri. So ukiona neno utajiri inamaanisha nini? Uwezo wa wewe kucontrol, kudhibiti mahitaji yako. Hauna hitaji ambalo linapitiliza kiwango cha kukufanya ombaomba. Roho ya umaskini inafunga mlango wa wewe kutosheleza mahitaji yako. So una vitu ambavyo unavihitaji huwezi ukapata, unabaki wa kutamani, unabaki wa kukua ombaomba. Lakini Kristo alikuja kukupa ukombozi ili uweze kuonja utajiri wake. Maana ya utajiri ni kwamba una uwezo wa kudhibiti hitaji lolote. Mradi Mungu ameweka moyoni mwako ya kwamba ujenge, atakupa na hela za kujenga. Mradi Mungu ameweka moyoni mwako ya kwamba unatakana uende chuo fulani, atakupa hela za kwenda. Hii inamaanisha unatembea katika utajiri wa Bwana. Na ndio hii katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Huu ndio ukombozi. You see, tunapoongea neno ukombozi watu wengi huona mapepo. Hatuongei kuhusu mapepo, tunaongea kuhusu uhuru, liberty. Ule uhuru wako kiroho, uhuru wako kimawazo au kifikra, uhuru wako kimwili na uhuru wako kifedha. Angalia hili. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri. Yaani alijishusha afanyike maskini, ili kwamba ninyi, hakusema wewe, aongei na mtu mmoja, yani sisi zote, ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Alitunasua na haya mahitaji. Kuna roho fulani ambazo zimeamua kukunyanyasa brother, kuzuia kabisa mahitaji yako yasitekelezwe, ili zikukatishe tamaa. Unapojua neno kama hili, una mamlaka ya kusimama na kuziondoa. Anytime Mungu anaweka kitu au uhitaji moyoni mwako, cha kufanya kipo bila hela. Hauna hela, kama hatakupa hela, atakupa mtu wa kukufadhili. Kama hatakupa mtu wa kukufadhili, atakupa njia ya kupata hela. Hii inamaanisha nini? Unatembea katika utajiri wa Kristo. Kuna watu ambao wako hapa hauna account, hauna account benki. Acha nikuonyeshe utajiri wa Kristo. Hauna account kabisa benki, lakini hujawahi lala njaa. Hujawahi kwama. Haujawahi lala njaa, hujawahi kwama, watoto wako hawajawahi fukuzwa shule. Hiyo inamaanisha nini? Unatembea katika utajiri wa Kristo. Aliposema peleka watoto, akakupa uwezo. Aliposema fanya kitu fulani, akakufadhili, anakufadhili. So unatembea katika utajiri wake. Adui anapoingilia, anakunyang'anya uhuru huu. Una mahitaji lakini hayatoshelezwi. Una vitu ambavyo vinahitajika lakini haitoshelezi. Hata ukihusisha zile wanaita basic needs. Umefika babaya kiasi kwamba uhuru wako umenyang'anywa. Yale mahitaji ya kawaida, basic needs tulifundishwa shuleni ni nini? Shelter. Yaani una mahali pa kuhifadhi kichwa chako. Food, chakula, mavazi hayapo. Hii inamaanisha adui amepita mipaka mpaka amemnyima Mungu nafasi yake kwako. Mungu sio baba yako tena wa kukupa mahitaji ya kawaida. Unahangaika kula, unahangaika kuvaa, unahangaika kuishi. Hapa ni nini kimefanyika? Umenaswa kwa njia fulani, lakini leo unanasuliwa katika jina la Yesu. Acha tusonge mbele kidogo itusaidie. Ukombozi ni nini, pastor? What is deliverance? Hili neno linapotajwa tu katika Upentekoste ni kutoa mapepo. Umekosea. Sio lazima. Hili neno linaposemwa tu ni vituko katika mwili wa Kristo. Lazima mtu aanguke, lazima mtu atapike, na ndio inafanya wengi tunatembea katika utumwa pasipo kujua ukombozi ni nini. Haimaanishi kitu unachofikiria wewe. Ukombozi unamaanisha vitu tofauti, na nitakupatia vitu vitano. Number 1, ukombozi inamaanisha kufunguliwa kutoka kwa utumwa. Released from captivity. Utumwa ni wakati ambapo unajiona hauendi. Nia ya kwenda ipo, nguvu ya kwenda ipo, bidii ya kwenda ipo, lakini hauchukui hatua. Umejaribu kila kitu, unataka uende lakini hauendi. Huo ni utumwa. Utumwa ni wakati ambapo unatumikishwa. Yaani kuna vitu unafanya na unapata matokeo ambayo hayaendani na kila ambacho ulitarajia. Unatumikishwa. Ukombozi ni kunasuliwa kutoka kwa utumwa. Delivered, released from captivity.
Kunayo roho ambayo inakuweka katika utumwa. Ipo, ni roho, sio kwamba ni hali. Hali unayoiona inatumiwa tu kama nyumba, lakini kinachofadhili hiyo nyumba ni roho ya kuhakikisha kwamba usiende. Huwezi ukachukua hatua unayotaka, huwezi ukafanya maendeleo unayotaka, huwezi ukasonga kiwango unachotaka. Huo ndio unaitwa roho ya utumwa. Ni roho, mpendwa, sio kwamba unapitia hali fulani. Hapana. Angalia uone, sio kawaida uwe na miaka 40, pengine ni hapa, na bado upo katika kiwango kile kile. Masomo unayo, uwezo unao, saa ingine kipato unacho, lakini hausongi. Kuna utumwa fulani ambao upo juu yako, na ndio sababu unahitaji ukombozi. Unanasuliwa kutoka kwa utumwa. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Acha nikuonyeshe kwamba kuna roho ya utumwa. There is a spirit of bondage ambayo inakunasa, inakushikilia katika eneo moja, inakushikilia kwa kitu kimoja, inakushikilia katika hali moja. Sio mapenzi ya Mungu, mpendwa. Angalia uone, nisilete karibu na wewe. Tangu 90 na au tangu 2000 una hali moja unayopambana nayo, una kiwango kimoja unachopambana nacho, una kitu kimoja unachopambana nacho. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Kuna roho zimehusika kuhakikisha kwamba usitoke. Sio mapenzi ya Mungu. Mungu alisema njia ya mwenye haki ni kama nuru inayong'aa. Anasema itang'aa na itaendelea kung'aa mpaka kukamilika kwake. So Mungu hapendi ubaki katika kiwango kimoja. Ni huyo Mungu anayesema mwimbieni Bwana wimbo mpya. So hapendi upigane vita vile vile. Hapendi ubaki na kiwango kile kile. Hapendi ubaki na hali ile ile. Alikugomboa ili uwe free. Yaani una variety. Mwaka huu maisha yamefika kiwango hiki, mwaka mwingine maisha yamefika hapa, mwaka huu uko hapa, mwaka ujao uko pale. Hii ndio raha ya maisha, mpendwa, na ndio Yesu alikuja kukulipia. But kuna roho. Angalia hii, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa. You have not received the spirit of bondage. Kubaki hali moja, kubaki na shida moja, kubaki na kiwango kimoja, sio mazingira, ni roho. Anasema hamjapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Tumepewa roho ya inayotufanya kuwa wana. Ndio sababu Biblia inasema tumepokea roho ambayo imetufanya kuwa wana. Tuko free na huyu Mungu. Akikupa milioni 1, niko free kumwambia Baba, hebu nionje milioni 100. Na anakupa, we are free. Wewe sio wa kubanwa kiasi hicho. Wewe sio wa kuzuiliwa katika hali moja. Leo hii roho ya utumwa inavunjika kwako katika jina la Yesu. Na anasema katika Zaburi 124 mstari wa 7. Anasema katika Zaburi 124. You see, lazima mtego fulani uvunjike ndio na wewe uwe huru. So kama uko hapa na maisha yako ni kiwango kile kile, hali ile ile, tatizo lile lile, kaa igonge kengele ya kwamba no, there is something wrong. Sipo sawa, nahitaji ukombozi. Ona hapa, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Adui anapotega nafsi yako, inamaanisha mwili wako au maisha yako yametegwa. Ndio sababu Mungu anasema nafsi yako imeokoka kutoka kwa mtego. Kwa nini? Ipo roho ambayo inakuwekea mtego kukunasa katika kiwango kimoja. Ndio sababu ya ukombozi. Namba 2, ukombozi inamaanisha nini, pastor? Ukombozi unamaanisha kuvunja nira ambaye adui anaitumia kukutesa. Ni kuvunja ile nira ambaye adui anaitumia kukutesa. Adui hana mamlaka ya kutesa mtu mpaka aweke nira. Nira ni kitu kinachokuzuia. Nira ni kitu kinachokubana. Nira ni kitu ambacho kinakulinganisha. So maana ya nira, adui anachukua anaweka nira. Kwa nini? Huyu yuko gizani, ni matendo ya giza, wewe uko kwenye nuru. Sasa hawezi akakutoa huku kwenye nuru, Hapana, hawezi akakutoa. Atakachofanya ni kukuwekea nira, wewe uliye kwenye nuru na yule aliye gizani. So unajipata umeokoka na bado unateseka na laana za familia. Na umeokoka unajua. Yaani chenye baba yako alipitia bila kuokoka, wewe pia unakipitia kwa kuokoka. Nini kilicho juu yako? Ni nira ambayo hauwezi ukaenjoy baraka zilizo katika urokole. Na hauwezi ukaenda ukazipokea. Ukitaka kwenda kuzipokea, baba yako anakuvuta. Ukitaka kuzipokea, ukoo wako unakuvuta. Now ukombozi ni wakati ambapo hii nira inavunjwa. So kwa mara yako ya kwanza utajikuta unaishi maisha tofauti na ukoo wenu. Unaishi maisha tofauti na familia yenu. Yaani umeanzisha kizazi kipya katika hiyo familia. Umeanzisha historia mpya. Kisa na maana ni nini? Nira ilivunjika. Na ndio hii unaiona katika Isaya sura ya 10 na mstari wa 27. Isaya 10:27. Ukombozi ni kuvunja nira ambayo adui anaitumia kukutesa. Uko katika ibada, unaona vitu fulani ambavyo vinafanana na familia yako. Maafa, magonjwa, mahitaji ambavyo vinakufananisha. Sasa hata ukiwaambia umeokoka, wanakuambia umeokokaje? Mnailia same, mnaumwa same. Nini kilichopo? Kuna nira juu yako. Ili uishi tofauti inahitaji ukombozi. Nira ivunjwe ambayo itakufanya uishi tofauti. Ndio sababu ya Kristo kukuokoa. So ukombozi haimaanishi tu mapepo unavyofikiria. No, sometimes ndio sababu kwa Kiingereza anasema watch and pray. Kesha ukiomba. Kwa Kiswahili walitumia neno kukesha, kwa Kiingereza anasema watch. Hebu cheki ukiomba. So ninapoomba nachunguza ni nini hiki ambacho kinanifuata, ambacho kilikuwa kwa baba. Baba hakumjua Mungu. Kwa nini na mimi niishi hayo maisha? So nakikataa, navunja hiyo nira. Ni nini hiki ambacho nakipitia ambacho kipo kwenye ukoo wangu? Sihitaji hiyo nira. Kwa nini matokeo yangu yafanane na ya kaka yangu ambaye hakumjua Mungu? Ni lazima niwe na matokeo ya juu. Kwa nini maisha yangu yafanane na bibi wakati ambapo Kristo amenilipia deni? Lazima nivunje hiyo nira. Na ndio hiyo anasema tena, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako. Anasema nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kristo alikuja, ndio sababu, sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza. Hilo neno mafuta lisikuchanganye. Yesu anaitwa Jesus Christ. Neno Christ sio jina. Christ inamaanisha the anointed one. So Yesu ni mwokozi na mtiwa mafuta ili aharibu nira. So anaposema itafika mahala nira, ndio sababu shetani ana roho inaitwa mpinga Kristo. Hiyo roho haitwi mpinga Yesu. Inaweza ruhusu uokoke, lakini haitaruhusu mafuta ya Kristo ya kuja kwako. Sijui kama unanielewa hapa. Hiyo roho inaitwa Antichrist, not anti-Jesus. So itaruhusu ukiri Kristo, lakini haitakukubali utembee katika wokovu na uhuru wa Kristo. Inapinga yale mafuta. Inapinga kazi ya Roho Mtakatifu kwako. So unabaki na dini. That's why Bwana asifiwe ni nyingi. That's why tunampenda Yesu ni nyingi. Lakini ukiangalia maisha ya wale wanaosema Bwana asifiwe, maisha yao yanakuwa yana shida sana. Kwa nini? Hii roho imesimama kati yao, hairuhusu mafuta ya Kristo kuwafikia. Lakini mafuta ya Kristo yanapokufikia, kitu cha kwanza inavunja nira, and then unakuwa tofauti na wazazi wako, unakuwa tofauti na familia yako, unakuwa tofauti na ukoo wako. So ukienda watu wanashangaa, wewe vipi? Ndio sababu unaona hao wanauliza, huyu anatoa wapi haya matendo anayofanya? Mbona huyu mdogo wake si ni Yakobo na yuko hapa? Wanaongea kuhusu Yesu. Na mdogo wake si wako hapa, huyu si ni mtoto wa Yusufu yule seremala, amekuwa kuaje? Ni kwa sababu alipata mafuta yakavunja nira ya Daudi, akaishi maisha ya kimungu. Na ndio unaipokea leo hii katika jina la Yesu. Ndio maana ya ukombozi ni kuvunja nira. Na mojawapo ya njia ya kupata ukombozi, kando na kufukuza pepo, ni katika kukomaa kwenye ushirika wako na Kristo. Unapokomaa katika ushirika wako na Kristo, mafuta yanazidi, nira inaondoka. Ndio kitu ambacho Yakobo Isaka alimwambia Esau baada ya Yakobo kukomba sadaka, baraka yote, akamwambia baba, hauna baraka yoyote ulioniachia. Yakobo akatafuta akatafuta, akasema mwanangu, makosa niliyofanya nilimbariki. Isaka akamwambia nilibariki kila kitu. Akamwambia baba, yani umeniacha niangamie. Isaka akamwambia nimekumbuka kitu, nitakupa baraka hiyo. Mwanzo 27 mstari wa 40. Takuomba studio kama utaipata kwa tafsiri pia nipe hii, halafu nipe kwa tafsiri ya Kiingereza, itaenda ndani kidogo. Una uwezo wa kuvunja nira wakati unaporuhusu ushirika wako na Kristo kukomaa. Wakati ambapo unakuwa, ulianza kwa kusali dakika 2 5, umechoka. Ulianza kwa kusoma andiko kwa kubahatisha, lakini umefika mahala unaweza dumu katika maombi, unaweza dumu katika neno la Mungu, unaweza dumu mbele za Bwana. Ushirika wako na Kristo, ufahamu wako kwa Kristo umeanza kukomaa. Matokeo yake ni nini? Nira inavunjika. Unaona hii? Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka. Hilo neno utakapoponyoka ni utakapokomaa, utakapokuwa umekua, utalivunja gongwa lake katika shingo yako. Wakati ambapo utakomaa, angalia kwa Kiingereza, and by the sword shall thou live, and you shall serve your brother. But it shall come to pass, when thou shalt have the dominion, that thou shalt break his yoke from off thy neck. Utakapoimarisha ushirika wako. So you see, hiki kitu cha kuwa na muda wako wa maombi, hiki kitu cha kuwa na muda wako katika neno, hakifaidi pastor, hakifaidi kanisa, kinakufaidi wewe. Kwa sababu gani? Unapokomaa katika neema, unapokomaa katika mafuta, unapokomaa katika baraka, nira inavunjika. So vitu fulani vinakuachia kwa sababu ya ukomavu. Na uniseme hivi, kuna vitu vimekukatalia kwa sababu umebaki mchanga sana. Yaani hauendi kiroho, umebaki mchanga. Mpaka leo hii hauwezi ukajiombea mwenyewe. Mpaka leo hii hauwezi ukajisomea neno. Mpaka leo hii hauwezi ukajisimamia. Ndio sababu unaona umeokoka una miaka karibu 15 kwa wokovu, lakini kuna matatizo hayajawahi kukuacha. Biblia inakurudisha hapa ya kwamba hili gongwe au hii nira iliyo juu yako sio kwamba inangoja kitu kingine, inangoja ukomavu wako. Utakapokomaa tu katika ushirika wako na Kristo, utakapomjua, utakapokuwa Mkristo ambao unaweza simamia maandiko mwenyewe, anasema hii nira itavunjika yenyewe, na ndio ukombozi wako. Naona ukijikomboa katika jina la Yesu. Namba 3, ukombozi unamaanisha nini, pastor? Ukombozi inamaanisha kuondoa nguvu za giza kutoka kwako, kutoka eneo lako, au kutoka kwenye vitu vyako. Nitarudia, kuondoa nguvu za giza, to expel evil forces, kutoka kwako, kutoka kwenye eneo lako, au kutoka kwenye vitu vyako. Nataka unisikilize kwa umakini, usikie neno ukombozi. You see, shetani ana tabia, akipata nafasi moja kwa moja anaita hiyo nafasi nyumba yake. Anasema hiyo ni nyumba yake. Akipata nafasi kwenye mwili wako, anaita huo mwili nyumba yake. Akipata nafasi kwenye fedha zako, anaziita fedha zako ni nyumba yake. Atakapopata nafasi kwenye eneo lako, mahali ambapo unaishi, anaita mahala pale nyumba yake. So adui ana uwezo wa kukaa ndani ya mwili wa mtu. Adui ana uwezo wa kukaa kwenye eneo la mtu, na adui ana uwezo wa kukaa juu ya vitu vya mtu. Nisikilize kwa umakini. Do you know adui anaweza kaa ndani ya gari lako? Na nakwambia hilo gari haliwezi likamaliza wiki 2 bila kuharibika. Anaweza kaa ndani ya gari lako. Adui anaweza akakaa ndani ya nyumba yako, amechukua vyumba fulani amevifanya vya kwake. Nitakupa maandiko. Na nakwambia katika nyumba hiyo hamwezi mkakaa mwezi nyinyi mkiwa na afya. Na vitu vinatokea kwa hiyo nyumba, ndoto za ajabu, hofu isiyo ya kawaida, uvamizi wa hali ya juu. Nini maana? Adui amefanya nyumba yako kuwa makazi. Adui anaweza akakaa kwenye eneo lenu kiasi kwamba hamuendi popote. Unakumbuka alikaa katika makaburi fulani, na pale mahali palikuwa papitiki. Haungeupita pale usiku. Majambazi walikuwa wanapangia njama zao hapo.
Usiku kweupe, mchana kweupe. Yaani adui amepofanya ni mahala pake. Anaweza akakaa ndani ya mtu. Now, nitajuaje adui amekaa katika eneo fulani, pastor? Matatizo hayaishi hapo. Nitajua kama adui anakaa kwenye nyumba yangu. Matatizo hayaishi kwa nyumba yangu. Tunalumbana tu, tunagombana tu, tunaumwa tu. Ajabu ni kwamba tukiondoka twende kijijini tuna afya. Tunaporudi tu tunaumwa. Adui anakaa pale. Nitajuaje adui anakaa ndani yangu, pastor? Shida zangu na matatizo yangu hayaishi. Nikitoka kwa hili nimeingia kwa hili. Nikitoka kwa hili nimeingia kwa hili. Na watu wengine hawapitii. So ni kama nina matatizo special. Adui anatumia mwili wangu kama nyumba yake. Nitajuaje adui anakaa kwenye eneo langu? Katika eneo hilo vituko haviishi. Hata ukichukua kituo cha polisi na uweke pale, bado utapata kuna hali ambayo sio ya kawaida. Unaweza shangaa hata polisi wale wale wameingiwa na roho hiyo hiyo, nao wamehusika na uhalifu huu. Kwa sababu gani? Adui anakaa kwenye ile eneo. So ukombozi ni wakati ambapo unajihami na kumuondoa adui kwenye mwili wako, unamuondoa adui kwenye eneo lako, na una uwezo wa kumuondoa kwa vitu vyako. Somebody, unahitaji saa nyingine ufike mahala na ugomboe fedha zako. Uzikomboe. Kuna watu ambao wako hapa fedha haikukai mkononi at all. Yaani ukiipata leo lazima iondoke kesho. Na inaondoka kwa njia ambayo huwezi ukajua imeondokaje. Ni nini kinahitajika hapa? Nahitaji kugomboa fedha zangu. So nitazichukua, niziombee, nitakuonyesha kwenye hili somo, nizikabidhi kwa Bwana, and then adui atakapoondoka, kwa ajabu ni kwamba kwa mara yako ya kwanza utaona hela. Kwa mara yako ya kwanza utafanya kitu. Kwa mara yako ya kwanza utaanzisha kitu ukamilishe, kwa sababu umepata ukombozi wa fedha zako. Kuna jinsi una uwezo wa kugomboa nyumba yako, na kwa mara ya kwanza utalala. So ukisikia neno ukombozi haimaanishi kuanguka na kufanya vitu kama unavyoona hapa. Ukombozi una vitu vingi mpendwa. So tumelimit hilo neno la ukombozi. So unaona wewe haupigi, unasema mimi sihitaji ukombozi. Unahitaji ukombozi. Na leo hii unaupata katika jina la Yesu. Utaiona katika Mathayo 12 mstari wa 44 hadi 45. Naenda taratibu ili nikaweze kukuingizia kitu hapa. Anasema alafu usema, huyu ni roho mchafu, ilianzia juu. Alisema pepo mchafu akiondoka. Anasema alafu usema, nitarudi nyumbani kwangu. Muulize ulijenga na nani? Adui anakuita wewe, nitarudi nyumbani kwangu. Nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Akija aione tu imefagiwa na kupambwa. Anasema mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine. Hakuna siku shetani hukaa peke yake. Kama kuna mtu ambaye anaogopa kukaa peke yake ni Ibilisi. Adui siku moja lazima apate wajukuu. Anapenda sana kukaa na watu, marafiki zake wa kukuvuruga. Anasema naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe nao huingia na kukaa humo. Matokeo yake, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Hili linakusaidia sana. Ukitaka kujua kuna pepo mchafu kwenye kitu fulani unachokifanya, hali ya hicho kitu inaendelea kuwa mbaya zaidi licha ya juhudi zako. Unatatua na inaendelea kuharibika. Mnaweza kaa kikao cha familia, ukitaka kujua pepo yumo katika ndoa yako, mtakaa kikao, msuluhishe, mwachane vizuri tu. Ikifika jioni kitu kingine kimeibuka kipya kabisa ambacho hamkutatua na ni kibaya, tena inabidi mtatue. Look, hapa mkisema muendelee kukaa vikao hamtaweza. Inahitaji mtu wa kuondoa pepo katika hii ndoa. Ukitaka kujua pepo yupo katika afya yako, utaenda hospitali, watakupima, watakupa dawa, utapona, utakula. Unapotoka tu usiku huo huo kitu kingine kimekutokea ambacho ni tofauti na walichotibu. Walitibu kichwa, sasa hivi imetokea ni mgongo. Hapa inakuonyesha kwamba bwana, ukiendelea dawa zitakumaliza. Fanya kitu unachoweza kufanya kuondoa uwepo wa ibilisi katika shida yako. Nimehusika katika kutatua mambo. Ninajua sana ninapokuwa natatua kitu kina ibilisi. Tunatatua, tumemaliza. Tunaona ya kwamba tumekimaliza. Kesho kimekuja kwa sura nyingine.
Hapa msipochunga mtakimbizwa, mtachoka. Kilichopo ni kwamba acheni hii kitu, ingieni kwenye maombi, ondoeni uwepo wa ibilisi pale. Ndio hii anayesema hali ya huyu mtu itakuwa mbaya. So hapa panahitaji ukombozi. Namba 4. Ukombozi ni nini, pastor? Ukombozi ni kuharibu kazi za shetani. The destruction of the works of the devil. Wapendwa, sikilizeni, kuna kazi ya aina mbili. Kazi zipo katika makundi mawili. Kuna kazi ya Mungu na kuna kazi za shetani. Kazi za Mungu zinakujenga, kazi za shetani zinakuvunja, zinakuharibu, zinakuangamiza. Sijui ni kazi zipi ambazo zipo kwako. Ukombozi ni kuharibu kazi za shetani. Lazima ukae na ujue umefanywa mradi wa nani. Ukiwa mradi wa Mungu utaona unajengeka. Ukiwa mradi wa Mungu utaona unaendelea, unainuka. Na nisikilize, usije ukanichukua vibaya hapa. Usione kila mtu anayeendelea ukasema ni mradi wa Mungu. Sikiliza. Mungu akikuinua anakuinua kila kitu. Anakuinua mwili, anakuinua roho, na anakuinua na fikra, maisha yako, spirit, soul and body. Kila kitu. Yaani katika kukuinua una amani, katika kukuinua una raha, rest, na katika kuinua una furaha. Mungu anakuinua mzima mzima. Adui ana hali anayoweza kukuinua nayo, lakini anainua upande mmoja. Anaweza akakupa hela, lakini huku ameacha watoto wako nyuma kule, ameacha afya yako kule. So una hela lakini hauna afya na hauna ndoa na hauna amani, umevurugika. So kuna kazi ambazo Mungu anataka uziharibu. Biblia imekupa uweza. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Unaweza ona ukombozi sasa. So kuna mahala ambapo tunaenda, nisikilize, na wewe pia unaweza ukawa unakutana na kitu kama hiki. Sio kwamba kuna tatizo moja. Pastor, nitajuaje kazi za shetani? Tatizo sio moja. Huyu ana la kwake, huyu ana la kwake. Ndio sababu hakusema kazi ya shetani, kazi za. Una vitu vingi ambavyo sio vya kawaida. Ameguza hela, ameguza afya, ameguza watoto, ameguza ndoa, ameguza mahusiano, ameguza afya, ameguza everywhere. Hivi vyote ukisema ueleza hautaweza. Mungu anasema sasa nataka nikupe neema ya kuzivunja hizi zote. Ni kama ndugu yangu, sikiliza, kazi za shetani ndio hizi. Sikiliza kwa umakini, nikuonyeshe ukombozi. Umeingia ndani ya nyumba na ukapata imejaa nzi. Nyumba imejaa nzi kabisa, wamejaa kila mahala. Na ukisema uwe mmoja mmoja pale ndani utahangaika mno. Yaani unataka kuua mmoja mmoja, kila anayekuja umechukua rungu, utakohoa, utakuwa na mafua, sauti itafunga na nzi hautawamaliza, kwa sababu unapowaua ndio wanaitana. Nifanyeje? Weka rungu yako mahala and then anza kuchunguza nyumba yako. Inawezekana panya amefia kwenye kona ya kitanda. Inawezekana kwenye mfuko wa takataka kuna mifupa mlikula juzi na imeoza. Utakapochukua mfuko wa takataka na ubebe na upeleke nje, nzi zinafuata mfuko huo, umegombolewa. Ndio maana ya kuharibu kazi za shetani. Inafika mahala katika ukombozi unakaa chini kujicheki, nilifungua mlango wapi? Ilianzia wapi kunichapa? Kama hutatoa hiki ambacho kilileta, nisikilize, wekewa mikono, wekewa miguu, bado shida inaendelea. And that's why unaona unakuwa mzigo mpaka unakata tamaa kwenda kanisani. Kila shida ina mahali ilipoingilia. Ndio sababu Biblia inasema wala usimpe ibilisi nafasi mpaka uondoe uhalali wake. Akishaondolewa uhalali, hana mamlaka, hana jukwaa, kazi zake zinaporomoka na kazi za Mungu zinapanda. Naona kazi ya Mungu ikipanda hapa katika jina la Yesu. So haitoshi kwenda tu na kemea, na vunja, na shusha, na nyamaza, jichunguze, jihoji, ilianzia wapi? Hili tatizo mke wangu tulianzia wapi? Kuna mahala tulianzia. Kwa nini tusiondoe hiki? Kikiondoka tu, yani kikishatoka tu, unaona kila kitu kimeporomoka, kwa sababu mradi hiki kipo ndicho kinachofadhili ibilisi. Na ndio hii Biblia inasema atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Endelea. Haujamaliza ile andiko.
Anasema Ibilisi hutenda dhambi kila mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa Kiingereza anasema, for this purpose the Son of God was made manifest to destroy all the works of the devil. So umepewa mamlaka. Neema uliopewa sio ya kulenga kapepo. Neema uliopewa pia ni ya kukusaidia kuharibu kazi za shetani utakapogundua tatizo liko wapi. Na mwisho, ni nini maana ya ukombozi, Pastor? Ukombozi inamaanisha kuondoa vizuizi na mipaka ambayo imewekwa mbele ya maisha yako ili usiendelee. Ni kuondoa vizuizi na mipaka iliyowekwa mbele ya maisha yako ili usiendelee. Huyu ndiye adui tuliye naye. Anaweka vizuizi, anaweka mipaka. Kuna watu ambao wako hapa umewekewa mpaka. Mpendwa, nisikilize. Nataka niongee na wewe kwa sababu ninayokuambia sio kwamba nasoma tu kwa vitabu, ni yale nimepitia. Kuna watu ambao uko hapa ili utoke kwa kiwango cha 200,000 uende kiwango kingine. Huo ndio mpaka umewekewa. Hauna shida ya kupata 200,000, hauna shida. Lakini upate 500,000 kwenda juu ni vita. So lazima ujue ni kiwango gani. Kagua maisha yako na ujue ni kiwango gani ambacho adui ameniwekea hapa. Ndio unaitwa mpaka. Ni kiwango gani adui amenihukumu ndani. Unaweza hukumiwa na kiwango cha kupanga. Nisikilize, umehukumiwa na kiwango cha kupanga. Kuja ufike mahala usimamishe nyumba yako mwenyewe. Unahitaji uende kiroho, uondoe kizuizi kilichowekwa mbele yako. Unaweza ukapewa mpaka wa madeni ya kwamba hautawahi kuwa free kutoka kwa deni. Hata ulipe namna gani utajipata umetumbukia bado. So ukombozi ni wakati ambapo unatakikana usiishi tu haya maisha kwa ajili ya kuishi. Hebu cheki maisha yako yana mipaka gani? What are the barriers? Unaweza ukawa mwanafunzi ambaye haujawahi kuwa na mpaka wa kuvuka, haujawahi vuka max fulani. Unaweza kuwa unapambana na biashara ambayo ina mpaka ya kwamba wewe huwezi ukapata faida ya shilingi 80,000 kwa siku. Nakwambia ubadilisha wafanyakazi huwezi. So angalia ni nini hiki ambacho kinajirudia rudia maishani mwako. Angalia ni nini hiki ambacho umeshindwa kuondoka maishani mwako. Kitabu cha Wathesalonika wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Huu ndio unaitwa ukombozi. So ukiona hapa mahali pa pepo ni moja, kuondoa mapepo yaliyokaa kwenye eneo au mahala. Lakini vingine hivi vyote Mungu anakuonyesha ya kwamba hii haihusu tu pepo kemea, hapana. Kuna vitu vinahitaji practical approach. Lazima ujue cha kufanya. Kitabu cha Wathesalonika wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili shetani akatuzuia. Aliwawekea beria, hamwezi mkapita hapa. Hebu nikuulize sasa, kwa hii atapitaje? Hii hawezi onga, kwa sababu utamuongaje sasa? Hii hauwezi ukaleta misuli. Hiki ni kitu cha kiroho, so lazima arudi nyuma. Ndio sababu unaona huyo huyo Paulo anasema nitakaa Efeso mpaka Pentekoste, kwa sababu nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Nimegundua ninapotaka kupita mahala fulani nina vizuizi vya kiroho, nitakaa mahala fulani nijenge nguvu za kiroho ili nipite. Na ndio sababu Isaya akakwambia sikilizeni, akasema wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya, watapewa mbawa za tai, watakimbia na wala hawatachoka kabisa. So tumepewa kanuni za kiroho ambazo zinakusaidia. Ukombozi sio lazima awe ni mtu. Ndio sababu unatakana ujue kujikomboa mwenyewe. Mwaka huu utapita mipaka katika jina la Yesu. Somewhere unaweza kuwa unapambana na mipaka ya familia. Unaweza ukawa unapambana na mipaka ya familia. Mbona katika hiyo familia kuna mtu aliyeenda chuo? Huu ni mpaka wa kiroho. Mbona katika hiyo familia kuna aliyenunua usafiri? Huu ni mpaka wa kiroho. Mbona katika hiyo familia kuna aliyefunga ndoa? Huu ni mpaka wa kiroho. Sasa wewe utafungaje? Sasa wewe utapataje usafiri? Sasa wewe utafikaje mahala ambapo umejenga? Inaweza ikawa ni mipaka ya mji. Inaweza ikawa ni mipaka ya eneo lako. Kaka sikiliza, ukombozi ni wakati ambapo unapata nafasi Ya kuharibu mipaka na vizuizi ulizowekewa na shetani. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 5. Itabidi nimalizie hapo. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 5. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 5. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. You see, haya ni maamuzi yako wewe. Kuruhusu vizuizi sio kwamba Mungu ameviwezesha. Anasema ni hivi kaka, ukiamua ni mbele kwa mbele na ukanihusisha, hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Ni maamuzi. It is your choice. Acha kuweka mkono kwenye mashavu na kusema mimi sijui nilikosea nini Mungu. Hujamkosea Mungu. Mungu anataka mkue wadau. Alisema hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Unaweza amua kutoka mahala ulipo. Acha kusalimu amri ya kwamba hii ndio hali yako. Acha kusalimu amri ya kwamba hiki ndio kiwango chako. We can cross over. Tunaweza. Na nitawezaje? Shikana na Mungu. Yeye yupo tayari kukufadhili. Anachotaka Mungu, nisikilizeni watu wa Mungu, kuna kitu Mungu ameweka ndani ya mwanadamu kinamshinda hata shetani kukimiliki, kinaitwa nia. The will. Nia ina nguvu kiasi kwamba ilihitaji Yesu aimwagie damu. Ulipoona akimwaga damu pale Getsemane, akitoa jasho la damu, yale matone ya damu unayowaona Getsemane, Yesu alikuwa ananasua nia. Nia ina nguvu kiasi kwamba mwanadamu akiamua ni hivi, hiki lazima kifanyike, atafanya. Nia ina nguvu kiasi kwamba walitaka kujenga ukuta wa Babel, na hawa jamaa walisema aisee, hii ya kupiga magoti tunaomba eti tumpate Mungu, mbona inatusumbua? Kwa nini tusijenge gorofa tupande, akiwa pale tumemfikia? Do you know Mungu alisemaje? Mungu alisema alo, hao watu wakiamua wajenge gorofa kufika mbinguni watafika. Sijui kama maisha, sijui zingekuwa gorofa ngapi pastor. Sio mimi ninayeongea. Wanadamu walikaa sema hii ya kusema tuombe kwa jina la Yesu, tuna haraka mno, tuko faster, tutachelewa. Mnaonaje tuunde mnara tupite mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, si ni nondo tu na zege, twende mpaka juu. Mungu akasikia hicho kikao akasema, Michael njoo, hiki walichoamua hawa jamaa watafanya. Mungu hakusema ya kwamba hakusema wacha wajaribu, kwa sababu wana nia hii, wana lengo hii. Hawa jamaa tusipofanya kitu watafanya. Tufanyeje? Acha tuporomoshe lugha yao ili wasiwe na nia moja. That's why unaona Wachina wana lugha ya Kijabu. Wanaongea hivyo. Yaani Mungu alibidi ashuke chini hawatengue kwa sababu lugha, yani hao jamaa wakiwa wanaweza ongea kwa pamoja, hii lugha yetu ya Kitanzania, shikamoo hii, hao jamaa watafanya kitu kibaya. Pomoa. Pomoa kabisa wasieleweke kitu wanachosema. That's why una kitu ndani yako kinaitwa nia. Unajua ukiamua ya kwamba siwezi kuwa maskini, ndio mwisho wa umaskini kwako. Unajua ukiamua ya kwamba siwezi nikarudi kwa ugonjwa tena, uponyaji lazima uje. That's why Mungu yuko upande wako ikiwa nia yako imo ndani. Wengi sura zetu zimo ndani, lakini nia yetu haipo ndani. Maombi mengi hayajibiwi kwa sababu unaomba kwa kinywa, lakini uombi kwa nia. Ukiamua napata usafiri wangu mwaka huu, nisikilize kaka, ni lazima utapatikana. So Mungu anaheshimu nia yako na shetani anaiogopa sana nia yako. Ndio sababu anakuvuruga. Ndio sababu ukombozi wako unawezekana na unaweza ukapata ukombozi huu wakati wote unapohitaji. Leo hii ni siku yako ya ukombozi.